الله وبركاته. أول ما نستفتح المقال بذكر الحمد ربنا تعالى، والحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام محمد خاتم رسل ربي وآله وصحبه جميعا، أما بعد. أيها الحاضرون والمستمعون الكرام, ndugu mtazamaji, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee nabii umma, kiongozi wetu, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nitagusia mambo muhimu yanayotaalaki na afya ya mwanadamu, na nimefanya hivyo kwa sababu hakuna neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala amemneemesha mwanadamu kama neema ya afya. Na ndiyo maana tunakuta katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozitaja neema hizo akasema as-sihhatu wal faragha, neema ya kwanza ni afya na neema ya pili ni fursa. Watu wengi wamenyimwa neema hizi mbili, lakini ukitazama vizuri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilichoanza kutajwa hapa ni afya. Kwa hiyo tunasema afya kwanza kabla ya mambo yote. Watu wa balagha wanatuambia wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradhu albalaghiyya. Ukiona jambo fulani limeanza kutajwa na jingine limecheleweshwa, basi jua ndani yake kuna malengo ya kibalagha, na malengo ya kibalagha yalokusudiwa hapa, yani wa aghradhu albalaghiyati huna ihtimamu sha'ni almuqaddam. Malengo ya kibalagha yaliyokusudiwa katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupewa umuhimu mkubwa lile lililoanza kutajwa. Kwa hiyo kilichoanza kutajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ni afya. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni neema kubwa sana ambayo Allah tabaraka taala amemneemesha mwanadamu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afya, munapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi muombeni afya. Na ndio maana leo nimechagua nitazungumza japo kwa mukhtasar mambo muhimu yanayotaalaki na afya. Afya ni neema, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, alaikum biqada'i alhawaiji bilkitman fa inna kulla dhi ni'mati mahsuda, jitahidini munapoomba kutatuliwa shida zenu, fanyeni siri, hakika kila chenye neema au kila mwenye neema huhusudiwa. Kwa hiyo ikiwa afya ni neema, haikosi watu wa kuihusudu, na husda ndilo jambo ambalo linamsukuma mwanadamu kwenda kushika uchawi ili kumroga mwenzake. Husda tu. Tazama, mwanadamu wa kwanza alimuua ndugu yake kwa sababu ya husda, ni pale Qabil alivyomuua Habil. Tazama hata Ibilisi mal'un, namna alivyotangaza uadui kwa baba yetu Adam alayhi salam kwa sababu ya neema tu. Kwa hiyo kila mwenye neema hakosi watu wa kumhusudu. Kwa hiyo afya ni neema, hawakosekani watu wa kuihusudu afya. Afya za watu wengi zimeharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya husda. Watu wamekwenda kushika uchawi kwa ajili ya kuwaroga wenzao. Sasa leo nitazungumzia aina moja ya uchawi ambayo ni hatari sana kitaalamu, kama alivyoeleza sahibul kitabi albadili alislami. Amesema uchawi wenyewe ni ule uchawi kitaalamu unaofahamika kama taathirul kharijia, yani mtu anaweza akarogwa, lakini zile athari za uchawi zikawa nje ya mwili wake, kwa sababu maumivu anayahisi katika mwili wake, anaweza akadhani kwamba tatizo liko ndani ya mwili, lakini kumbe tatizo haliko ndani ya mwili, tatizo liko nje ya mwili. Lakini kwa sababu yeye anahisi maumivu kwenye mwili, anaweza akadhani kwamba tatizo limo ndani ya mwili. Na ndio maana utakuta wengi wamezunguka kwa waganga, wamepewa dawa za kunywa, tena dawa anazozitoa mganga akidhani kwamba tatizo liko ndani ya mwili. Utapewa dawa ya kunywa wewe, pengine utapike, Pengine uharishe, ukojoe sana, lakini kumbe tatizo haliko ndani ya mwili. Uchawi hauko ndani ya mwili, uchawi uko nje ya mwili. Basi watu kama hawa watazunguka sana, watatumia sana pesa. Anaweza mtu akakaa chini akafanya tathmini ya pesa alizozitumia kwa ajili ya kuihangaikia afya yake na hajapata lolote. Anaweza akafanya tathmini pesa alizotumia inafikia gharama ya kujenga nyumba yenye vyumba viwili na sitting room, lakini hakuna nafuu yoyote aliyopata. Kwa nini? Kwa sababu uchawi wa aina hii wengi hawaufahamu, wengi hawaujui, labda pale utakapokwenda kwa mtu ambaye amejaliwa maarifa ya kukifahamu kitabu, kwa sababu uchawi wa aina hii umeelezwa kitabuni. Kwa hiyo mganga wa kienyeji ni vigumu zaidi kuujua uchawi wa aina hii. Uchawi huu unaitwa taathirul kharijia, yani mtu anarogwa, lakini zile athari za uchawi zinakuwa nje ya mwili wake. Kinachofanyika ni kitu gani? Anachokifanya mchawi, atachukua nywele zako au anaweza akachukua kucha zako, na kama si kucha, anaweza akachukua hata kipande cha nguo yako, anaweza akachukua mchanga wa nyayo zako au mate yako au kitu kingine chochote ambacho kinanasibiana na wewe. Na mchawi anapovihitaji hivi huwa hapati shida, haimuii vigumu, kwa sababu mchawi ili aweze kufanya uchawi wake lazima amtumie sheitani mwenye sifa ya khadimu sihri, sheitani ambaye anabeba sifa ya kutumikisha uchawi ndiye anayemtumia. Na sheitani huyo anaweza akakuijia wakati wewe umelala, ukanyolewa nywele zako, ukakatwa kucha zako, au ikachukuliwa kipande cha nguo zako, kisha zikapelekwa kwa yule mchawi. Mchawi anapopata vitu hivi huwa anaingia kwenye maabara zake za kichawi, na katika maabara za kichawi mle kuna kila kitu. Kuna mifupa ya binadamu, kuna maji ambayo kaoshewa maiti, kuna kila aina ya uchafu, kila aina ya ushirikina. Sasa anapoingia mle, vile vitu anachanganya na ile michanganyo ya kichawi. Akishamaliza kuchanganya, anachokifanya ni yeye kwenda kuzika mahala. Anaweza akazika makaburini, anaweza akazika njia panda, anaweza akatia katika chupa kisha akafunga na kitu kizito, akaenda akatosa baharini au akatosa ziwani. Na wakati anapoifanya kazi hiyo, huwa anazungumza maneno ya kishirikina. Akizungumza maneno haya ya kishirikina, huwa unaibuka mzimu. Na tunapozungumza mzimu, eleweni kwamba ndio mashetani wa kijini hao. Unaibuka mzimu ukiwa na sura ya mbwa au sura ya nyoka au sura ya kiumbe mwingine yoyote miongoni mwa wale viumbe wanaotisha. Anachokifanya pale mchawi ni kuuagiza ule mzimu kwa yule anayetakiwa kurogwa. Ule mzimu, kinachofanyika pale huwa unaibua mionzi, na ile mionzi inaelekezwa moja kwa moja kwa yule anayetakiwa kurogwa. Ikishafika mionzi, kama ni mionzi ya maradhi, basi ile mionzi itazalisha katika mwili wako kitu kinachoitwa sihrul maradhi. Sihrul maradhi ni uchawi unaozalisha maradhi katika mwili wa mwanadamu. Lakini kama unatakiwa wewe ufungwe katika biashara, kitakachofanyika yule jini ataelekeza mionzi katika biashara. Akishaelekeza mionzi katika biashara yako, biashara yako pale pale itakuwa maaqud, imefungwa. Na endapo anataka kukutenganisha wewe na mume wako, kama ni mke atenganishwe na mume, na kama ni mume atenganishwe na mke, yule jini ataibua mionzi na kuielekeza kwa wanandoa wawili, na ndipo pale kinapatikana au kinazalika kitu kinachoitwa sihru tafriki, uchawi wa kuwatenganisha wanandoa. Sasa mtu anaweza akadhani kwamba tatizo hili analo mwilini, lakini hapana, tatizo hili haliko mwilini, kwa sababu yule khadimu sihri anayetumikisha uchawi yuko nje ya mwili wako. Kazi yake yeye ni kuibua mionzi na kuielekeza katika mwili wako au katika biashara yako au katika nyumba yako. Uchawi huu ni hatari sana, ndio uchawi unaoitwa taathirul kharijia, na ndio uchawi alofanyiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu zilichukuliwa nywele zake zikaenda zikachanganywa na talasimu maalumu za kichawi. Ile talasimu ikafungwa vifungo 11 ikaenda ikazikwa kisimani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatwa na maradhi. Allah tabaraka wa taala akamteremshia malaika wawili, mmoja akakaa kichwani na mwingine akakaa miguuni. Yule malaika wa miguuni akawa anamuuliza yule malaika aliyoko kichwani, unaona nini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule malaika wa kichwani akawa anasema, inna nabiyya mashhur, hakika mtume karogwa. Yule malaika wa miguuni anamuuliza yule malaika wa kichwani, man saharahu, ni nani aliyemroga? Yule malaika wa kichwani anasema, Yahudiyu, Ismuhu Labid ibn al-Asami, aliyemroga ni Yahudi, jina lake Labid ibn al-Asami. Wa aina kad wudhi'at as-sihr, au aina mawdhu'a as-sihr, uchawi umewekwa sehemu gani? Yule malaika wa kichwani anasema umezikwa katika kisima cha Bani fulani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposhtuka kutoka usingizini, akawaita sahaba wake, akawaeleza na akawaelekeza, wakaenda mpaka kisimani, wakakuta jiwe kubwa sana. Walipotoa lile jiwe, wakakuta hirizi ina vifundo 11. Wakaileta kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hirizi ile. Pamoja na kwamba hirizi imetolewa kisimani, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ana maumivu, bado hajapona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tunasema kuutoa uchawi si sababu. Unaweza ukautoa uchawi, lakini mgonjwa ama aliyerogwa akaendelea kuwa ni mgonjwa tu mpaka pale utakapoutengua uchawi huo. Kwa hiyo uchawi ukatolewa, hirizi 11 zikapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume bado yuaumwa. Kilichofanyika, Allah tabaraka taala akamtuma Jibril alayhi salam na muawadhatain, kamtuma aje na muawadhatain. Muawadhatain ni qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nasi. Sura hizi mbili ukizichanganya unapata aya 11, na ile hirizi ilikuwa ina vifundo 11. Kwa hiyo kila iliposomwa aya moja, kifundo kimoja kilikuwa kinafunguka mpaka zilipomalizika aya 11 na vifundo vyote 11 vikafunguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapona. Ikiwa Mtume hakunusurika na uchawi wa aina hii, taathirul kharijia, mtu anarogwa lakini athari za uchawi zinakuwa nje ya mwili wake, mimi na wewe tunawezaje kunusurika? Na tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam limefanyika tukio hili kwake yeye ili iwe ni fundisho kwetu sisi. Huu ni uchawi hatari sana. Kwa wengi wamehangaika sehemu mbalimbali tofauti tofauti, kwa waganga tofauti tofauti, lakini tatizo liko pale pale, kwa sababu waganga wanaowatibu hawana maarifa haya. Nenda kwa wale ambao wanatumia vitabu, ndio wanajua aina hii ya uchawi, taathirul kharijia, kwa sababu umeelezwa katika vitabu. Tazama katika kitabu Sahibu Kitabi al-Badili al-Islami ameuzungumza vizuri kabisa uchawi wa aina hii, taathiru al-kharijia. Kwa hiyo kuna kuutoa uchawi na kuna kuubatilisha uchawi. Sio kuutoa tu, unaweza ukautoa lakini usijue namna ya kuubatilisha ule uchawi. Unaweza ukamtapisha mtu, unaweza ukampa mtu dawa za kuharisha, mtu akakojoa sana, lakini tatizo likawa pale pale, kwa sababu haujautengua ule uchawi kama ilivyofanyika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, njia za kutoa uchawi akasema istikhrajuhu wa ibtaluhu idha ulima makanuhu bituruqi almubahati shar'a. Unatakiwa utoe ule uchawi, ukishautoa ubatilishe ikifahamika mahala ulipo uchawi kwa njia za kisheria. Kwa hiyo tunasema kuna uwezekano mkubwa wa mtu kufahamu uchawi mahala ulipo. Unaweza ukahisi maumivu ndani ya tumbo, basi uchawi uko ndani ya tumbo, au mionzi inayozalisha uchawi imeelekezwa kwenye tumbo lako. Kwa hiyo unatakiwa upate dawa ya kutenganisha kati yako wewe na ile mionzi ya kichawi. Tunakukaribisha tena katika ofisi yetu, katika kituo chetu Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la madawa ya Kisunna ambalo linapatikana jijini Mwanza, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani lilipohamia soko kuu. Ukifika sokoni, ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa ni jengo lenye bati za rangi ya kijani. Katika zile frame za maduka za mbele utaona kuna ubao umeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la madawa ya Kisunna. Ikiwa wewe ni muathirika wa uchawi wa aina hii, taathirul kharijia, yaani umerogwa lakini zile athari ziko nje ya mwili wako, basi jitahidi sana njoo uchukue hii dawa. Hii dawa Sihamul Jinni. Kwa nini imeitwa Sihamul Jinni? Kwa sababu inatenganisha mionzi ya kichawi na yule aliyerogwa. Ni dawa ya mafuta. Dawa hii ni mujarabu, dawa hii ni muadabu, dawa hii ni munadhamu. Ukiitumia tu pale pale inaanza kukupa majibu kwa dakika chache, dakika sifuri tunasema. Sihamul Jinni, mionzi ya kijini, kwa sababu inatenganisha mionzi kati yako wewe na yule kati yako wewe na kati ya yule shetani ambaye ni khadimu sihri. Kazi yake ni kuibua mionzi na kuielekeza katika mwili wako. Sihamul Jinni ni dawa ambayo ni mujarabu sana, ni dawa ambayo ni muadabu sana, na ninapenda kukujulisha kwamba as-sihru tuathiru al-mala, uchawi unaweza ukaathiri mlango wa mali. As-sihru tuathiru tijara, uchawi unaweza ukaathiri biashara yako.
Asihru tuathiru nikaha, uchawi unaweza ukaathiri ndoa yako. Wasihru tuathiru alahda, lakini uchawi unaweza ukaathiri ahadi, ukawa wewe ni mtu wa kuahidiwa, lakini kile unachoahidiwa hakitimii. Ni wangapi wanaoahidiwa, lakini wanapoahidiwa vile wanavyoahidiwa havitimii. Wakati mwingine ni miguso ya kichawi. Kwa hiyo njoo upate dawa ya Sihamul Jinni ili kuyaweka mambo katika mustawa na hali ya aina yake kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini Sihamul Jinni vile vile inaondosha ile miguso ya jini mahaba. Unajuaje basi kama unaye jini mahaba? Idha raaita fil manami kaannaka tujamii, ni pale utakapoijiwa na njozi wakati umelala, ukaota kama vile unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua, tayari wewe una mguso wa jini mahaba. Na jini mahaba anaathiri katika mali, jini mahaba anasababisha kifungo katika biashara, jini mahaba anaweza kukusababishia kifungo katika ndoa, jini mahaba anaweza akakusababishia kifungo katika kazi. Kwa nyinyi ambao mnaijiwa na njozi, mnaota mnafanya tendo la ndoa na watu mnawafahamu au msiwafahamu, hii ni dalili kubwa kuonyesha kwamba wewe umesibiwa na jini mahaba. Lakini kwa akina mama wanaweza wakaota pia. Mwanamke anaweza akaota mjamzito au ananyonyesha au amejifungua. Pia hizi ni dalili zinazoonyesha mwanamke huyu ana jini mahaba. Tena ikiwa hujaolewa unaweza usiolewe, na kama umeolewa unaweza ukaachika. Jini mahaba na athari mbaya sana katika ndoa. Lakini kuna baadhi ya wanawake wengi wamepoteza ladha katika tendo la ndoa kwa sababu ya miguso ya jini mahaba. Hahisi ladha katika tendo la ndoa anapokutana na mume wake, anachokihisi yeye ni maumivu tu. Wakati mwingine jini mahaba anaweza akamfanya akawa ni mtu mwenye hasira. Mume wake anapokuwa mbali anamkumbuka na kumtamani, lakini akisikia sauti tu, yani hana hamu, anatamani amtukane, ampige, ana hasira naye. Na Mtume anasema alghadhabu mina shaitani, hasira inatokana na shaitani, na huyu jini mahaba ni shaitani. Kwa hiyo jini mahaba ana athari mbaya katika ndoa. Hata kwa wanamume, mwanamume anaweza akapoteza nguvu za kiume kwa sababu ya jini mahaba. Lakini unajuaje kama una jini mahaba? Ni pale utakapoota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua. Kwa hiyo Sihamul Jinni vile vile inatumika sana kuondoa hiyo miguso ya jini mahaba pamoja na athari ambazo zimesababishwa na jini mahaba. Utaipata katika duka letu hapa jijini Mwanza, maeneo ya Mbugani, mtaa wa Unguja lilipohamia soko kuu. Wewe ukifika sokoni ulizia ofisi za BAKWATA mkoa, utaelekezwa. Ni jengo lenye paa za rangi ya kijani, lina frame za maduka mbele. Katika hizo frame za maduka kuna ubao umeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la madawa ya kisunna. Ukifika hapa utaipata Sihamul Jinn. Kadhalika tunafanya visomo vya ruqya ikiwa utahitaji visomo vya ruqya, lakini vile vile tunatoa huduma ya hijama. Huduma ya hijama ni muhimu sana, hakuna sifahamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda katika safari yake ya Mi'raj, kila alipokuwa akilipitia kundi la malaika walikuwa wakimwambia iqra ummataka salam, watolee umati wako salamu utakaporudi, lakini kubwa zaidi waamrishe wafanye hijama. Mur ummataka bil hijama, waamrishe umati wako wafanye hijama. Tunafanya hijama kitaalamu, hata kwa wale wenye miguso ya kishetani tunawafanyia hijama. Kwa wale ambao wana tatizo la uzazi tunawafanyia hijama. Wale ambao kuna sumu zimejaa katika miili yao, iwe ni sumu za kichawi na iwe ni sumu za kibiolojia, tunawafanyia hijama. Hijama ni kuvuta damu chafu, damu ambayo imechanganyikana na madhara kutoka katika mwili. Ndiyo maana ya hijama. Na hata shaitani tunamtoa sisi kupitia hijama. Kwa nini? Mtume anasema inna shaitana yajri minal insani majra dam, shaitani anapoingia katika mwili wa mwanadamu huwa anatembea kupitia zile njia za damu. Kwa hiyo tunapokufanyia hijama tuna uwezo wa kumtoa shaitani kupitia njia ya damu. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kukufanyia hijama huwa kuna dua maalum ambayo tunaifanya, huwa kuna ruqya maalum ambayo tunaifanya, na wakati ule damu inatoka huwa kuna kisomo maalum unafanyiwa. Kwa hiyo yule shetani mwenyewe anakuja katika ile njia ya damu na anatoka. Na ndio maana kuna wengi wamesumbuka sana, wamesumbuliwa sana na mashetani, lakini wamekuja kupona kwa hijama tu. Hijama si jambo la kupuuza, hijama si jambo la kuchezea. Njoo hapa Mbugani lilipohamia soko kuu jijini Mwanza ili uweze kupata huduma ya hijama. Huduma zetu ni nzuri sana na zinawaridhisha watu wengi, japokuwa kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunafanya vizuri kwa asilimia kubwa.
Nilisema nitazungumza kwa mukhtasar. Almuhimu ni kuchukua namba ya simu, unaweza ukawasiliana nasi ukapata maelezo ya ziada kuhusiana na huduma tunazozitoa. Tupigie kupitia namba ya simu 0763 70 9505. Unaweza kutupigia kupitia namba ya simu 0763 70 9505. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.